Chambuzi lenye kujichubua, chambuzi linalotumia mkorogo, eh? Chambuzi lina maupele kwenye matako, limevimba mafirigisi, alafu linasema eti chambuzi. Chambuzi la nini wewe? Nakaa kuwarudisha nyuma wasanii wetu, wana mnazungumzia vibaya wasanii wetu, mnawarudisha nyuma wai, kwa nini? Napenda kuzungumza kitu kimoja. Mziki wa Tanzania sasa hivi umekuwa na changamoto sana. Mziki wa Tanzania umekuwa na changamoto kwa sababu wanafiki wamekuwa ni wengi, na siku zote kwenye mafanikio kuna unafiki sana, lakini unafiki tunaofanya ni kwa sababu ya kunafikia baadhi ya watu ili tupate kitu fulani kwa watu wengine. Na mziki wa hapa tutauua kwa sababu ya mambo mengi yanayoendelea. Kumbukeni ya kwamba Waganda walikuwa wana mziki wakituzidi. Waganda walikuwa wametuzidi mziki wao kipindi hicho, kama mnakumbuka kipindi cha Chameleone, sijui nani, tukawa tunamleta Chameleone hapa, kipindi kile cha Mr Nice. Waganda walikuwa wametuzidi mziki, lakini baadaye mziki wao kuja ukafa. Wakenya pia wakawa kuna kipindi walikuwa wametuzidi mziki. Sasa nizamu yetu, mziki wetu upo juu. Mziki wetu sisi Tanzania tunawazidi Waganda, tunawazidi Wakenya, tunawazidi Wanyarwanda, wa Zambia, wa Zimbabwe, Burundi. Hakuna katika wote hizo nchi zote ambazo nimezitaja wanatufikia mziki wetu hata kidogo. Lakini mziki huu umeshakuwa ni biashara, na kwa sababu ni biashara tunaingiza pato katika serikali yetu, katika pato la taifa. Wanamziki wana watoto wao, wana familia zao, wanazilea kutokana na mziki wao na biashara zao za mziki. Lakini kinachoendelea kwa sasa ni kuua mziki. Mi nawaomba hivi vinyamkela vinavyojiita wachambuzi, kama ni serikali ama ni sisi wenyewe wananchi, tuna uwezo wa kuamua kwamba hatuwafuatilii, hatuwasikilizi, ama tukafanya chochote kile visipatikane vinyamkela. Yaani tuvifanye kama vidudu mtu, vidudu, yani kama wadudu wale wanaouliwa na kama siafu, ukiwaona wanatia mafuta ya taa wateketee. Hakuna uchambuzi katika mziki. Uchambuzi wa mziki ni kuzungumzia namna mwanamziki ameimba, maudhui yake yanafundisha nini na nini tujifunze katika mziki huo, kajitahidi, kamshirikisha mtu fulani. Uzungumzie mziki ili kuweza kuwashawishi watu wengine wausikilize mziki, waende wakausikilize. Lakini wewe unazungumza kuponda, alafu mchambuzi huwa hana mahala, mchambuzi hana sehemu ya kwamba mimi niko Safini, mimi niko sijui ufotokopini, mimi niko wapi. Hakuna mchambuzi hataki kuwa hivyo. Wewe utakuwa ni mnafiki. Mchambuzi hana mahali. Mchambuzi hatakiwi kuwa na mahala sehemu yoyote. Kwa hiyo yoyote anasema kwamba mimi ni mchambuzi, alafu anasema mimi nipo ufotokopini, huyo ni shetani anayekuja kuua mziki. Huwezi kuwa refa alafu wewe ni kati ya Simba na Yanga, alafu wewe unasema mimi ni Simba, alafu wewe unatangaza kama mimi ni Simba, timu yangu ni ya Simba, alafu upe wewe ndio uwe refa. Si unafiki huo? Alafu na sisi tunatoa sikio kuwasikiliza watu kama hao. Eh? Watu wanajichubua bwana, watoto wa kiume wanajichubua, wanajichubua. Why? Unajichubua ili uweje? Sifa kujichubua ni wanawake. Wanawake ndio wanatumia mkorogo wawe weupe kwa sababu waupenda weupe, kwa sababu akijua kama wanaume wanapenda sana wanawake weupe. Na wewe wajichubua ili upendwe na nani? Chambuzi lenye kujichubua, chambuzi linalotumia mkorogo, eh? Chambuzi lina maupele kwenye matako, limevimba mafirigisi, alafu linasema eti chambuzi. Chambuzi la nini wewe? Nakaa kuwarudisha nyuma wasanii wetu, wana mnazungumzia vibaya wasanii wetu, mnawarudisha nyuma wai, kwa nini? Eh? Eh. Basi, we. Kuna kingine, yani kimo chake ni kama kisigino. Hii dunia imeisha jamani. Dunia imeisha. Namusoma. Sasa mimi siku zote wanasema ukweli. Na kwa kuwa nasema ukweli watu wengi watakasirika na wanakasirika. Wavimbe, wakasirike, waumie, mimi nitasimama kwenye ukweli. Mziki ni ajira. Vijana wetu wamejiajiri. Wamejiajiri, wanaingiza kipato kikubwa sana. Wanapoenda kufanya show huko nje, wanalipwa pesa. Wanapolipwa pesa wanazileta nchini.
Wanajenga majumba, wanafanya maendeleo makubwa, wanafanya hiki na hiki, wanasaidia watu. Alafu nyinyi mmekaa kutaka kufanya nini? Kuua mziki wa Tanzania. Kuna kijitu kingine nimekiona kinasema, Rayvanny atakuwa amejipeleka, hajaalikwa, mbona hajapostiwa? Sasa nikuulize swali wewe, Makonda alimleta nani yule mcheza mpira yule wa Uingereza, sio anaitwa nani yule? Hakuposti akiwa Tanzania, kwani alijileta? Si alialikwa? Mbona hakuposti? Yaani watu wengine bwana, mwe mnafikiria kabla kuropoka. Alafu nakuta yeye yuko kwenye mstari ya kuna siku nilimwona Rayvanny anamwagia pesa, anampa. Alafu leo anamsema vibaya eti chambuzi. Hapo amechambua nini sasa? Kusema kwamba hajaitwa, kusema kwamba eti hajaalikwa, amejipeleka au ameomba, huko ndio kuchambua? Au ni kashfa unafanya kwa msanii? Au ni kumshusha msanii wa Tanzania? We ni Mtanzania, unadiriki kumshusha msanii wa Tanzania ambaye katika usanii wake amewahi kukupa pesa yake ukala we na familia yako, alafu unajifanya mchambuzi eti Rayvanny hajaalikwa. Kama amealikwa mbona sikuona amepostiwa sehemu fulani? Utakuwa alikwe wewe, matako yako eh? Wewe mwenyewe uso wako unafanana na makalio yako, alafu unataka postiwe matako yako. Shenzi wewe. Nimewahi kumuona Rayvanny amekupea pesa, amekupea pesa, amekupa pesa na amechukua na wewe video, uko unatamba eh? Nafikiri hizo video za kuonekana Rayvanny au kuonekana Harmonize ndio zimekufanya ukajulikana, kumbe huyu ni makalio, huyu ni makalio eh? Alafu bado leo unamsemea eti hajaji. Yaani wewe alafu hapo hebu nikuulize, hapo umechambua nini sasa? Hapo umechambua nini zaidi ya kumkashifu msanii eh? Eti hajaalikwa kama amealikwa na FIFA, mbona hatujaona FIFA wamemposti? Kwani kuposti ndio nini? Wangapi duniani wamemuona Rayvanny ameperform kwenye FIFA? Sio kujulikana kimataifa? Kwa sababu tu Dynamo hajawahi kupata nafasi kama hiyo. Mwaumia. Mwaumia. Mwazungumza Rayvanny hajaalikwa, amejipeleka. Wasanii wa Tanzania wana tabia ya kuomba. Hapo ndio mnaupandisha mziki. Mimi naomba niwaambie wasanii wa Tanzania, watu kama hawa msiwe nao karibu, ni wanafiki. Nyinyi wasanii ndio mnajishusha. Watu kama hawa wakiwa snitch na nyinyi mwa snitch. Alafu na nyinyi mkishaona kwamba huyu alikuwa kwa Rayvanny, akawa anamzungumzia Rayvanny, anamsifia vizuri, ametoka kwa Rayvanny amekuja kwangu mimi Harmonize, anaanza kumponda Rayvanny. Siku akitoka kwangu sataniponda. Wewe ambaye amekuja kwako pia usimpokee. Hao ni wanafiki, hawatawaingizia chochote isipokuwa kuharibia heshima zenu. Mnawapa nafasi ili wawajue sifa zenu, wawajue undani wenu, alafu waje wawaambie watu. Msiwape nafasi. Wallahi nawaambieni msiwape nafasi. Haya ni maneno ambayo nayasema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu kwamba watu kama hawa tujitenge nao. Dynamo, mimi leo nakwambia kama rafiki yako, naomba hawa vijana wanaojifanya kukusifia, wanajifanya kukusifia ili wapate nafasi ya kuwa na wewe karibu, usiwape nafasi hiyo, kwa sababu kumbuka, waliokuwa wakiwasifia mwanzo walikuwa wanasema wewe huwafikii hata robo, wakikuchambua na wakikusema kwa mabaya sana. Leo hii wale watu wakawa wanawapa hawa pesa. Leo hii waondoke hapa waje kwako wajifanye kusifia, iwape karibu, wanataka wayajue mambo yako ya ndani. Wakishayajua tu, siku ukiwako, yani siku ukiwanyima chochote, ndio utajua binadamu afadhiliki. Wallahi mimi nakuchana ukweli, utajua binadamu afadhiliki. Achana nao hao ni firigisi, ni mbwa takataka, achana nao. Usikubali kabisa kuwaweka karibu, wafukuze. Na huyu mwingine aliyejichubua huyu pia, huyu ni laana, yani achana naye kabisa. Mimi nakwambia ukweli, utakumbuka maneno yangu, na kama usiponikumbuka maneno yangu atayakumbuka Diva. Namuso.
Hakuna uchambuzi.